Hali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Sallam SK na Mwijaku. Bifu la wawili hawa limepamba moto. Hii ni baada tu ya Sallam SK kuposti moja ya picha akiwa na Samuel Eto'o, huku Samuel Eto'o akiwa amepitisha mkono wake begani. Mwijaku hajapendezwa na picha hiyo ambayo aliposti Sallam SK na kusema kwamba hapo zamani za kale, afu akamaliza kwa kusema Arsenali, akaweka emoji zake za kulia. Lakini Mwijaku yeye alikuja akashuka kwenye uwanja wa komenti na kuandika komenti yake ambayo imemfanya Salamu aibuke tena na kuja kumjibu. Mwijaku alikuja akasema kwamba unakubali vipi kukumbatiwa namna hivi na mwanaume mwenzako, na unajua dunia ipo katika taharuki kubwa na hizi mambo, tafadhali ifute hii picha kaka. Akamtagi Sallam SK. Kumbuka dunia ipo kwenye taharuki kubwa. Askari wa Zenji, nadhani mtakuwa mmenielewa. Lakini Salamu yeye alikuja akamtagi Mwijaku na kumjibu kwamba taniana na wengine, usiniletee umaku na mazoea kabisa, usivuke mipaka, asante. Akamalizia kwa kusema hivyo. Sasa komenti zimekuwa ni nyingi sana baada ya wawili hawa kurushiana vijembe katika mitandao ya kijamii. Acha tupitie komenti hizi ambazo zimekomentiwa huku kwenye ukurasa huu wa Sallam SK. Wadau wamekuja wakaandika komenti zao nyingi. Hii ni baada tu ya Mwijaku kumwambia maneno kama hayo Sallam SK. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa. PCK huyu alikuja akasema kwamba sio poa ukifanyacho, mtu kama hataki matani na wewe si uache. Lakini huyu hapa Baba Levo alikuja akasema kwamba Don Mendez akamnyoshea mikono. Don Mendez akamnyoshea mikono. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Mwijaku amezidi jamani. Huyu hapa alikuja akasema kwamba akamtagi Sallam SK akasema kwamba sasa unamiliki bunduki ya kazi gani wewe? Lakini huyu hapa akaja akamwambia unanyege wewe nini? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anatoa tigo jamani. De. Lakini huyu akaja akasema kwamba mpe vyake Mendez huyo. Mendez piga kombola lingine la utosi, maana huyu kazoea utani. Mendez piga kombola lingine la utosi, maana huyu kazoea utani. Ni huyu hapa akaja akasema kwamba mbona unapandisha sukari, sikatoa mtazamo wake, mbona unamtusi jamani? Lakini huyu hapa akasema kwamba huyo ndo Mendez wewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba Maniu gonga like nyingi hapa tucheke kwa zalau. Lakini huyu akaja akasema kwamba aisee, Mwijaku wewe toa ujinga wako hapa, unafikiria kila muda ni utani, acha usenge. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyo ndo Sallam SK bwana, ungese ungese peleka huko. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hebu nipe dili la pesa tupige risasi hizi mbuzi. Lakini huyu akaja akasema kwamba Mwijaku ajielewi huyo. Lakini huyu hapa akasema kwamba boss kasema. Lakini huyu akasema meneja akasema mara moja tu basi kapita kimya. Lakini huyu akaja akasema kwamba lazima mwaka huu tuchukue. Lakini huyu hapa akasema Sallam SK kiboko jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika komenti yake akasema njoo tujifunze Kiingereza, lakini pole sana bosi. Huyu akaja akasema kwamba acha ushoga wewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba respect you bosi. Lakini huyu akaandika komenti yake akasema kwamba hawa machawa mmewalea. Lakini huyu akaja akasema kwamba guys, Mwijaku kamuiteni jamani, kuna ujumbe wake huku kwa Sallam SK. Lakini huyu akaja akaandika komenti yake akasema kwamba de, umenifanya SK ni cheke kifala. Lakini huyu akaja akasema kwamba Mwijaku kajibiwa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukimjibu Mwijaku ni kama umewasha moto ukataza ukakataa kuzima. Pole sana Salamu.
Lakini huyu akaja akasema kwamba tatizo la akili za Mwijaku anafikiria wote ni wa Matias wa getini kwake. Tatizo la akili za Mwijaku anafikiria wote ni Matias wa getini kwake. Lakini hasa hiyo asante imetoka wapi tena jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mwijaku sasa anavuka mipaka na maisha ya watu hadi aje apewe kisu cha tumbo ndo atakuja aelewe watu hawataki masiala siala. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumekucha jamani, fanya masiala nini? Lakini huyu akasema, akaanza kwa emoji za kucheka akasema salamu kaya kanyaga, akaweka emoji za kunyosha mikono akasema mpaka sasa hivi Mwijaku 5 salamu SK 0, nimepapita tu jamani. Lakini huyu akaja akasema mimi napita tu jamani. Lakini huyu akasema kwamba kaingia mtumbwi wa vibwengo leo. Lakini huyu akaja akasema kwamba safari mbwa huyu lazima SK na Diamond wazungumze. Lakini mmepita kama mimi, mliorudia kusoma ujumbe wa Mendes kama mimi, gonga like hapo. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari.